Wala mimi naitwa Hassani Abdalla Isola au kwa jina maarufu wananiita Hassani Matunda. Unajua biashara hii ya matunda ndio inanifanya kuwa na jina hilo la Hassani Matunda, na watu wengi sana wanafahamu kama mimi naitwa Hassani Matunda, so kitaja jina jingine wanaweza wasinielewe zaidi. Unajua katika changamoto za maisha unaweza ukapita sehemu nyingi sana, lakini mwisho wa siku ukajaribu sehemu tofauti tofauti katika kutafuta maisha na nini, ukajikuta umeingia sehemu fulani hivi ambaye pengine unakuwa unapata riski na chochote kinapatikana. Kwa mimi nilianza hii biashara matunda kitambo kidogo, nadhani ilikuwa mwaka 2004. Katika mahangaiko ya maisha nilikuja na viembe vidogo vidogo kutoka kule Unyamwezini kwetu Tabora, nilikuwa navipeleka Dodoma. Kwa bahati mbaya ule usafiri ulikuwa unasumbua sumbua, nikajikuta nimevishusha hapa. Kwa kipindi kile mji ulikuwa bado ni mdogo kidogo, kwa nikajaribu kuwa nahangaika hangaika huko mitaani kuvitembeza tembeza na hivi, nikaona watu wamevipokea vizuri. Baadaye nikaingia kwenye apply kwamba kwa nini nisiongeze kazi nyingine ili nione kazi inaendelea vipi. Nikaenda kuchukua machungwa nikaleta, nikawa nafuata ndizi Dodoma naleta, nikajaribu kuwa natembeza tembeza mtaani hapa na hivi, watu wakaipokea vizuri biashara hiyo. Kwa ndipo nilipoingia katika biashara ya matunda na kuona kama inafaa zaidi katika kunisogeza kwenye maisha. Kabla sijaingia kwenye biashara ya matunda, mimi nilikuwa nafanya biashara ya duka pale Tabora mjini, lakini pia nilikuwa ninafanya biashara kuuza sokoni pale samaki. Nilikuwa naenda kuwachukua Mwanza na waleta pale Tabora na kuja na wauza pale sokoni. Baadaye nikaona ngoja nijaribu kubadilisha biashara kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Wakati naingia kwenye biashara matunda, kuna washikaji ambao walikuwa wanatoka Tabora wanatembeza, wanapeleka mzigo, wanauza machungwa kwenye treni kuelekea Dodoma. So wale walinifanya mimi nione kwamba hii biashara naifanya samaki, kwa nini nisifanye tena na biashara nyingine? Kwa hiyo wakati naleta samaki kuzileta pale na waachia watu, nikatafuta tena biashara nyingine kwamba ni apply kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine. Ndipo nilipoingia kwenye biashara ile ya maembe kipindi kile mwaka 2004 2005. Hakuna biashara rahisi. Kila kazi ambayo unataka kuianza kazi kwenda kazi nyingine huwa ina ugumu. Na ili uweze kupata mafanikio kwenda sehemu nyingine ni lazima uwe mvumilivu kutokana na changamoto ambazo unakuwa unakutana nazo. Kwa sababu biashara kama hii labda ya matunda na biashara kama ile ya samaki ina option, kuna wakati unapata faida na kuna wakati unapata hasara. Lakini ili uweze kufika mbali zaidi, kwanza unatakiwa mvumilivu kwa muda mrefu sana. Baadaye watu watakapojua kwamba wewe unafanya nini na kazi yako iko vipi, basi unaweza ukasogea kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Ila kama utakata tamaa, basi hutofanya biashara nyingine, hautofanya kazi nyingine, kwa sababu wewe utakuwa kila sehemu ukigusa unakata tamaa. Na ndio maana hata nilipoingia kwenye biashara matunda, baada ya kuona biashara matunda imekaa sawa jinsi ambavyo mimi nilivyokuwa nahitaji, basi niliacha ile biashara ya samaki na nikawa nimesteti kwenye biashara hii ya matunda. Unajua zamani wakati tunaanza biashara hii ya matunda kulikuwa hakuna usafiri basi. Yaani kutoka Benako, kutoka Ngala, kutoka Bukoba mpaka mzigo ukafike hapa unaweza ukachukua wiki. Lakini saa hizi ni rahisi. Sasa ili uweze kufika kwenye urahisi lazima uanzie hapa pagumu. Changamoto zipo bro. Unaona mzigo unapatikana, kwa mfano hapa kuna mchungu anatoka Tanga. Zamani kupata mzigo uliotoka Tanga ni lazima usafiri, kwamba utoke sehemu hii uende labda Morogoro, uende Dodoma ukapate machungwa ndo uyalete hapa. Kama unataka ndizi ni lazima uende Benako, uende Kabanga, uende Bukoba ndio upate ndizi ulete hapa. Lakini sasa hivi rahisi, sio mimi naweza niko hapa Tayari nilishapata watu ambaye nikimtumia pesa ana uwezo wa kunitumia mzigo na utaka mimi. Kwa hiyo kwa sasa ni rahisi, lakini cha msingi, je, unapata jina la mtu ambaye unaweza ukamtumia pesa akakutumia mzigo? Kama utapata, basi unaweza ukastart kwa business vizuri sana, lakini ili uweze kufikia kwenye kumpata yule mtu yataka muda, utatumia muda mrefu sana watu kukujua, watu kujua unataka kazi gani, na je unapenda kufanya biashara gani na aina gani ya biashara. Kwa kweli alhamdulillah, unajua kusema wangu zambi brother, mimi sipati changamoto sehemu inayofanyia biashara kwa sababu ya ukarimu, labda busara na watu naoishi nao na jinsi gani wakitaka mimi natekeleza, zaidi ya kutengeneza usafi wa mazingira yawe safi, na pia unapofanyia biashara yako ionekane kwamba hapa yupo anafanya biashara lakini sahihi, kwa sababu mazingira yake ni mazuri zaidi. Hakuna changamoto ambayo mimi naipata kwa wakati, labda tu usumbufu naupata mimi ni kwenye kutoa mzigo wangu sehemu hapa kwenda kuhifadhi sehemu ambayo nakwenda kuweka kama store, lakini siwezi kuongelea vibaya serikali kwa sababu ninafanya biashara kwa utulivu. Hakuna madhara yoyote ambayo nakuja kuambiwa labda hapa unafanya biashara bwana, sio sehemu stahiki. Hapana, kiukweli hata uongozi wenyewe mimi naona uko sahihi na unatusimamia vizuri katika utendaji wa kazi. Unatuona si vijana wajasiriamali tuko mtaani tunapambana kutafuta riziki, na pengine wanaona kwamba tuache vijana wetu waendelee kufanya kazi ili wapate riziki na maisha yao yaendelee vizuri. Ili uweze kufika sehemu ambayo unastahili kufika, kwanza unatakiwa kubali shida na kujishusha kwamba mimi sasa hivi sina kazi. Kazi yoyote ninayoweza kuja katika mikono yangu mimi naweza kuifanya. Leo unaniona hapa nimekaa nauza, lakini mimi nilikuwa natembea bro. Kila kazi yoyote kwa mtu mwingine mwenye kazi anaweza akaidharau kazi anayefanya mwenzake, akaona kwamba hii kazi mbona kazi ya kijinga. Ila ukisimama kwa biashara vizuri na ukafanya kazi yoyote ambayo unaona inakupatia wewe shilingi 200 300 za kupata riziki nyumbani, ukisimama nayo vizuri, sio kazi ambayo mtu mwingine anaweza akaidharau. Lakini changamoto zipo, sio kuna mtu anakuja anakuambia kazi gani unafanya hii, sio kazi, mbona ungekuja ukakaa pale mimi nikupe kazi? Ni kwa sababu kwanza hajui kazi yake wewe na faida gani, na hajui wewe unapata faida gani, na ndio maana anaweza akaidharau. Kwa ushauri wa vijana wenzangu, wasipende kudharau kazi. Vijana wengi tunasababishwa kufikiria kwamba mimi nikiajiriwa ndio nitakuwa na maisha mazuri. No, kuna wakati unapaswa kujiajiri wewe mwenyewe. Kuna wakati wewe unatakiwa usimame kama wewe. Kama tutafikiria kwamba mimi nikiajiriwa leo ndo nitakuwa na maisha mazuri, duniani tuko watu wengi bro. Unafikiri hata kama ndo tutegemee serikali kwamba itakuwa inakupa pesa kila siku za matumizi au mwisho wa mwezi, tuko karibia bilioni 60. Inabidi sisi tujitume hapa katikati brother. Usikate tamaa ukiwa mtoto wa kiume, pambana, fanya kila kazi ambayo unaona kwamba ukipata 200 300 unaweza kukusogeza mbele, ili hata kama ikitokea kuna mtu unamlilia akusaidie, atakusaidia kidogo. Leo umekaa huko nyumbani unasema mimi nataka kusaidiwa. Nani anakusaidia umekaa nyumbani? Toka hapa, sukuma toroli, sogea hapa katikati, weka machungwa yako matatu, kesho atakuwa manne. Duniani blaza, hakuna mtaji mdogo. Jinsi gani umeutunza mtaji wako kutoka pale ulipokuwa mdogo mpaka umefika hapo juu. Mimi nimeanza kuuza matunda Itigi, mimi ni mtu wa pili.
Itigi. Kwa ukienda Mwamagembe, ukienda Rungwa, ukienda Manyoni, ukienda huku kama unaenda Tabora huku Chaya, wanakuambia nenda pale OPD, yupo kijana mmoja mnene mnene bonge anaitwa Hassan Matunda, ndio anauza matunda.
Eh.
Unajua kwa sababu gani bro? Miaka 24. Sasa ili uweze kufika kuwa na jina kubwa ni lazima uchukue muda mrefu.
Eh.
Kwa hiyo ukifanya uvumilivu katika kazi yako kwa muda mrefu, watu wataelewa wewe unafanya nini, na pengine baadaye watakuwa wanaona mafanikio yako afu watatamani, ila wengi wanashindwa kuja kuuliza. Ukitaka mafanikio bila kumuuliza mtu mwenye mafanikio, huwezi kuona mafanikio ya kazi anayoifanya. Ili uweze kufanikiwa, muulize bwana brother, wewe hapa unauza ulianzia wapi? Atakwambia mimi nilikuwa nasukuma toroli, natembeza kuanzia asubuhi mpaka saa 4 usiku, mji wote mimi namaliza. Sasa tuchukulie mfano kipindi 2004 2005, mimi nilikuwa nikitoka na toroli nyumbani, yani natembea kuanzia asubuhi nazunguka huu mji wa Itigi wote, yani nalanda mpaka miguu inauma. Ni kwa sababu nilikuwa sina jina la kazi. Tayari watu wamejua kazi yangu ikoje, na nani anauza mzigo mzuri, na nani akiweka kitu akikwambia kwamba hichi kiko sahihi, kiko sahihi. Kama anakuja mteja anataka parachichi bro, parachichi bovu unamuuzia, kesho anakuja. Parachichi lina maji unamuuzia, kesho anakuja. Mwambie bwana tajiri, leo kweli mimi nimechukua parachichi hivi, lakini sio mzuri bosi, ni bora nikuuzie kitu kingine, hii parachichi mbaya. Kesho atakuja kununua tena. Katika kitu ambacho unataka kuseti kwa business vizuri, jifunze kuwa na kauli nzuri, alafu kuwa mkweli kwa mteja. Mteja hataki kujibiwa vibaya, hata kama umemkosea. Unajua kabisa jana umefanya makosa, ila akaja leo mwambie nisamehe bosi, jana kweli niliona nimekukosea, lakini ni bahati mbaya tu ilitokea basi, naomba nisamehe, leo nahakikisha nitafanya kitu kizuri zaidi. Ukiwa na kauli nzuri kwenye biashara zako, unaweza ukasimama ukakua zaidi. Na jinsi gani unaweza kumpokea mteja wako pindi anapokuja kwenye biashara yako. Wateja wengi brother, hawataki majibu mabaya. Hata kama akija amepaniki, wewe mwambie nisamehe, samehe bosi, jana nilikosea, lakini bahati mbaya nilionayo jana, hebu ngoja leo nikumenyea hata chungwa hili moja uonje bosi wangu. Unammenyea chungwa unampa, anajua katika kwamba kumbe kweli jana alikosea. Bosi, leo nimetengeneza fruit mixer lakini ilikuwa sio nzuri kwa sababu kuna kitu kilipungua. Hebu leo kuna papai hili nitakuwekea bosi wangu, ila kama jana nilikosea basi nisamee, uendelee kuwepo na kesho. Kauli zinamfanya mtu akajua kwamba makosa uliyofanya pengine anaweza akamfanya kesho tena akarudi. Ninawaambia wajasiriamali wenzangu, option ya biashara wajifunze vitu viwili. Kwanza, kufanya kazi nzuri, lakini pia kuwa na kauli nzuri kwa wateja. Na sio kwamba leo eti kwa sababu una mzigo mbaya una mteja wako basi useme ngoja tu nimkomeshe. Hapana, mwandalie mteja mzuri. Akija leo mzigo mbaya, mwambie bosi, wewe ni mteja wangu, huu mzigo nilionao leo sio mzuri, ila kama nafsi yako unajua mimi ndugu yako na tripini nitakuwa nimefeli, niunge hivyo hivyo.
Kesho nitajitahidi kuleta kazi nzuri. Kiukweli, ukimtamkia mteja maneno mazuri, hata kama ulikosea bro, kesho atakuja.
Okay.
Lakini kingine, usimuone mteja amenunua sehemu nyingine, wewe ukakasirika. Kesho akija kwako, amesununua pale bwana. Kauli hizo zinamfanya mteja kutokuja tena kesho kutwa. Biashara hii ninayoifanya, moja ni cha inahusika katika mambo ya afya. Hata mimi unaniona napenda sana kula hivi vitu, ndio maana nakuwa na afya nzuri. Sasa ili nakuwa niko hapa karibu na hospitali, ni moja ya kutoa huduma stahiki kwa wateja, wananchi wanaopita na wagonjwa pia, ili wasiweze kukosa vitu ambavyo vitafanya kuwa na afya nzuri kwa wakati. Ndio maana nikaona ni bora nikae hapa, pengine nitakuwa msaada, sio mtu ahangaike kwenda mpaka kule, pengine anatakiwa kupata machungwa aende mpaka anaenda kutafuta kule wapi, wakati mimi pengine Mungu amenipa uwezo nikae hapa ili niweze kutoa hizi ambazo zinahitajika kwenye afya ya mwanadamu zaidi.
Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.